Serikali pia kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi, hata ACT na wewe inakuhusu, kwamba watahakikisha yale magonjwa yasiyoambukiza watasaidia jamii kuondokana na hiyo adha. Lakini kupitia hii hadhara, manake wewe utaisaidia serikali kupunguza gharama, kwa sababu haya magonjwa utajikuta umeshayatibu, umeshasaidia serikali kufanya nini? Kuokoa fedha zikaende kwenye miradi mingine ya maendeleo. Uongo kweli? Lazima tuwe watu wa kufikiri, na Mheshimiwa Rais anatamani sana ukaribu wa watu wake, kuwahudumia, lakini kupokea mawazo yako yatakayojenga. Ndio maana mkifuatilia vijana wote hapa mlioko hapa, Mheshimiwa Rais katenga na kuanzisha wizara mpya ya maendeleo ya vijana na akamchagua kijana rafiki yangu sana. Tena nilikuwa natamani awepo hata hapa asikie tulionao vijana ni hawa hapa, wanawaambia jiunge na fursa, hataki. Lakini atakwambia sio kwamba hataki, kuna nguvu inayomvuta na huenda analia, sisi kwa macho ya kawaida hatuoni. Niachie niende. Yaani kuna watu hapo wanavutana na vitu tusivyoviona. Msije mkaogopa viti. Maana watu wanaweza akanyanyuka kwenye kiti, hii kuna nguvu fulani. Lakini itoshe kusema kila mmoja anaweza. Jitamkie mema, jiite tajiri, na lazima kuwepo vitendo na kuwepo maamuzi. Sasa maamuzi haya ambayo tunataka myafanye leo ni ya msingi sana. Kwanza utakuwa umejisaidia mwenyewe kwa maana ya kujiinua kiuchumi, kujenga afya, lakini kukutengeneza kurudi katika utu wako. Kuna mambo ya kikatili yanatokea kwa sababu watu tayari wameshavurugika akili, anakuwa na maamuzi ya ovyo kwa sababu mwili una sumu za kutosha. Sasa unakuja kujitibu, upendo utaanza mara moja katika nyumba yako. Uongo kweli? Wote mko timamu. Sasa ukitoka kwenye familia, maana jamii itanufaika na uwepo wako, utaishauri vizuri, lakini serikali itanufaika uwepo wako kwa sababu utakuwa ni mzalendo wa kweli, mwenye kuipenda nchi yake, mwenye kuwapenda Watanzania wenzake, mwenye kuwapenda na kuwathamini binadamu wenzake. Lakini mwisho kabisa, ninaomba sasa viongozi waandamizi wa ETAN, ili zoezi linalokuja la kuwakutanisha watu na hizi semina ambazo mnaziendesha za kuwawezesha kuweza kuyaendea mambo kadha wa kadha ya kibiashara, naomba ziwe nyingi kwa mwaka huu 2026. Na nitafuatilia, unajua nitafuatilia ziwe nyingi. Kuna watu ambao tayari tunaweza tukaisaidia serikali kuijenga vizuri, na hizo fursa za kusema wewe utaajiri watu, lazima heshima iwepo na serikali ijue kwamba kuna taasisi iliyojiimarisha. Naomba mjue kupitia hadhara hii, Eternal International wanatengeneza tayari, wanajenga, nadhani itazinduliwa very soon, hospitali ya kisasa. Sasa kama imezinduliwa, nadhani hiyo ni breaking news kwangu, wapigieni makofi Eternal. Sasa hii ni taasisi ambayo imejenga hospitali ya kisasa itakayowatibu kwa gharama nafuu, lakini kuwawezesha pia kukamatia fursa na kuwa wazuri katika uchumi wa familia na jamii kwa ujumla. Sasa unataka nini? Mkiwaona hawa sio watu feki, ni watu waswa ambao wamejidhatiti kuhakikisha kwamba wawaelimishe muweze kunufaika na kile ambacho wao wamekipata. Lakini lingine la mwisho kabisa kabisa, yule dada pale, mkurugenzi huyu mnamuita nani? Adia. Kuna kipindi wakati anaongea mwalimu wake alikuwepo pale, mwalimu kakimbia. Umeona? Mwalimu wake kakimbia. Sasa ninajiuliza, mwalimu kakimbia kwa nini? Inawezekana labda ratiba yake imebana, si ndio? Lakini la pili, mwalimu kakimbia kwa nini? Mtoto kamzidi haraka sana. Naona sasa hapa nitaaibika.
Lakini la tatu, mwalimu kakimbia kwa sababu mtoto wakati anaelezea, unajua mtu akikwambia mafanikio mafanikio, kuna kiroho fulani kinakuingia ovyo. Naongea uongo? Mtu anaongea mafanikio, tena unaweza kuona anajidai anajidai, kwa sababu roho limekuvaa la umaskini, lakini kumbe yeye anataka kuambia ukweli na mbinu zilizotumika na wewe uzipitie, usihangaike tena. Kimoyo anasema nakupenda sana. Ulishaambiwa nakupenda lini? Maana inatokea hata wakati mwingine neno nakupenda. Hebu twende kwenye familia, wote turudi kwenye familia, baba mama. Baba anakwambia I love you. Unavyo yaani unashangaa maajabu, hujazoea. Sasa hii ni kwa nini mazoea ni kitu cha ajabu sana. Tena bora uzoee utajiri, uzoee kutafuta, sio uzoee umaskini halafu unaukalia, unaona hii ni malaria yangu, huu ni ugonjwa wangu, hii ni akili yangu. Naomba tunatengeneza network ya pamoja, tena mshikamane na hawa viongozi. Mimi naposema vikao vya mara kwa mara nitafuatilia viwepo na mpone, lakini waalikeni na wenzenu mnufaike. Nitamwambia MC namba 1, mabinti zako hawajakuangusha. Niseme nisiseme? Maana yeye kaondoka huku mtu anatoka bila bila. Nataka mwende na mtamshukuru siku moja. Yaani mkimshukuru yule, mnishukuru na mimi. Sasa hilo ni dongo si dongo niliyoyasema yote haya. Inawezekana nimekugusa hapa, kama ulikuwa umenuna, sasa nadhani una furaha. Uongo kweli? Ni wangapi mmenifurahia? Mbarikiwe jamani. Naombeni nikakae. Asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi.